Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi ameeleza kuridhishwa na ujenzi wa mradi wa maji wa Magadu unaokaribia kukamilika ambao utahudumia wananchi wapatao 23,000. Mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 1.7 utakuwa na uwezo wa kuhifadhi lita zipatazo 500,000 za maji.
Huduma ya maji, ndugu zangu, ni ibada, kwa sababu maji hayana mbadala na kazi zake zote zimekaa katika kutetea uhai wa mwanadamu. Leo nimefurahi, nimeweza kushuhudia kwa macho yangu, na kikubwa kilichonifurahisha ni ukamilishaji wa mradi ndani ya muda. Tunawashukuru wananchi wote kwa kuweza kuridhia kutoa eneo kwenye mashamba kuweza kupitisha miundombinu yetu, maana msingeweza kutoa, mradi ungeendelea kuwa na mivutano. Huu mradi ni kwa manufaa yetu sisi wenyewe wananchi, hivyo tutunze miundombinu tuliyopitisha kwenye mashamba, sababu shughuli zetu za kibinadamu zitaendelea, tusije tukaharibu miundombinu. Hayo mabomba ni ya pesa nyingi, yamefika hapa kwa kazi kubwa sana. Kwa hiyo tukiweza kutunza, utakuwa ni mradi endelevu kwa zaidi ya miaka 40, vizazi na vizazi vinakwenda kunufaika kwa kazi kubwa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Katika taarifa yetu tumesema miradi hii inayoendelea, tukimaanisha Quick Win Project, kwa manispaa ya Morogoro ina thamani karibia bilioni 30. Quick Win Project ikiwemo mradi huu wa Magadu wenye bilioni 1.7 na zote tumezipokea. Sasa miradi hii kwa ujumla wake ndiyo itatutoa kwenye 55.7 kutupeleka kwenye 96.
Nachukua fursa hii ya kumpongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye alisema ataondoa kero ya maji katika manispaa ya Morogoro. Ameweza kutupatia miradi mingi katika manispaa ya Morogoro ambayo inagharimu karibu bilioni 30. Tunamshukuru sana sana sana. Mradi mmojawapo ni huu ambao tupo hapa leo wa Magadu ambao umegharimu karibu bilioni 1.700 na kitu. Huu mradi ambao utasaidia wananchi karibu 23,000. Na hiyo miradi mingine ambayo inaendelea Morogoro nayo tunategemea itakwisha kwa wakati, na tunaamini tutafikia 100% na kitu katika manispaa ya Morogoro katika kuondoa kero ya maji.